Binafsi naona mtazamo tofauti. Kwanza amesajiliwa Bayern Munich kwa pasipoti ya uraia wa nchi gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, huyu sio Mtanzania. Huyu alipata makazi ya wakimbizi Tanzania. Wazazi wake walipata makazi ya wakimbizi Tanzania, akazaliwa Tanzania. Lakini wazazi wake wote ni Warundi. Kwa hiyo huyu sio Mtanzania. Sawa, ni mtu ambaye tulimpa hifadhi familia yake, sio? Unaposema swala la kuja kucheza Tanzania, mchezaji yoyote mwenye akili timamu ambaye ana malengo makubwa, kwanza huwa anaangalia sehemu anayokwenda itamfanya yeye kudevelop uwezo wake au kurudi chini. Kwa binafsi naona kabisa kwamba huyu anachokiangalia kwa sasa sio tu kucheza Tanzania au Burundi. Je, ile nchi anayokwenda kuichezea kwenye rank ya FIFA iko nafasi zipi? Je, yeye akicheza pale sio tu nafasi yake, kwa sababu nafasi yake sawa inaweza kuwepo. Akacheza misimu miwili asiwe tena mchezaji wa national team. Lakini je, kwenye ile nafasi atakayoenda kuitumikia, yeye uwezo wake utamfanya kuwa juu zaidi, kwa maana ya kusikika zaidi au kupata platform zaidi, sawa? Irankunda ni mchezaji wa Ulaya. Sawa. Sidhani kama anaweza kuwa na fikra za kuja kucheza Afrika. Ilikuja hii issue ya wachezaji kuchagua sasa sehemu ya kuchezea. Sawa, hata mimi naweza kuchagua nikacheza Mozambiki. Lakini je, na faida gani na Mozambiki? Sawa. Sasa hivi Burundi wana timu. Lakini ukiangalia Burundi ndio nchi ambayo inatoa wachezaji wengi kwenda Ulaya. Kwa sidhani kama anaweza katufikiria sisi akaacha Burundi. Lakini pia hata yeye kwenye nafasi kwenye timu ya Burundi ana nafasi kubwa ya kucheza. Sawa, mfano mzuri mimi na mshikaji wangu anaitwa Fredrick Nsabiyumva. Mcheza naye Jomo Cosmos. Nilishawahi kumwambia nimesikia kuna tetesi unataka kuja kucheza Simba. Akaniambia mimi aisee haiwezekani. Na kweli saizi yuko Belgium kama sikosea anacheza. Alitoka Jomo Cosmos akaenda Belgium. Kwa hiyo alikuwa na malengo makubwa, hakufikiria kuja Tanzania kwamba narudi tena nyumbani. Burundi na Tanzania ni kitu kimoja tu. Lakini ukiangalia Burundi wanatoa sana wachezaji. Kwa hiyo akaona hapana, mimi acha nisogee mbele, sio kurudi Tanzania. Na Simba wakati ule inamhitaji, ilikuwa ni Simba ya moto, yani ni mchezaji yote aliyoko Afrika anatamani kuja Simba. Lakini yeye alinijibu hivyo hivyo. Mimi nije nicheze Simba hapana. Umeona, na kweli yuko Ulaya. So nafikiri huyu jamaa anaangalia mbele zaidi. So lakini kitu kikubwa ambacho nakiona ni kwamba sisi wa Tanzania tusimfikirie sana mchezaji ambaye yuko mbali, ambaye sio zao letu, kwamba aje aichezee nchi yetu. Tutengeneze hawa wachezaji wetu. Mimi naonea huruma sana wachezaji wa Tanzania, wanaishi kwenye mateso sana.